Somo la kitabu cha nabii Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimekutia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana.
Na msikilizaji mpendwa wa Radio Tumaini na mtazamaji wa Television Tumaini, mzaburi ni Richard Baltazari.
Enendeni ulimwenguni mote, haleluya, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na Watu wote habari za maajabu yake. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, na ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili.
Somo la waraka wa kwanza kwa Mtume Paulo kwa Timotheo. Mashemasi na wawe wastaivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiisha ishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe, baadaye waitende kazi ya ushemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastaivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakisimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani, iliyo katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapoze wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana.